Wanawake wenzangu, jifunzeni kuwa na privacy. Jifunzeni kuwa na siri kwenye maisha yenu. Si kila jambo unalolipitia kwenye maisha yako basi ulilete humu kwenye social media. Si kila maumivu unayoyapitia basi utuletee kwenye social media. Si kila furaha unayoipitia basi utuletee kwenye social media. Guys, social media haiko kwa ajili ya kuonyesha ulimwengu wewe unaishije, wewe unafanya nini, wewe unapitia nini. Hii platform ipo kwa ajili ya kukusupport wewe kutimiza ndoto zako, biashara zako na connection kuhusiana na kitu ambacho unakifanya. Sasa sisi wanawake tumeitumia hii social media kama sehemu ambayo tunahitaji sana tuonewe huruma, sehemu ambayo tunahitaji kuonyesha mapambano kwamba mimi ninafanya hiki, yule anafanya hiki, kitu ambacho sicho. Social media wanawake tunatumia sehemu ya kutambishana, kitu ambacho sicho. Na mbaya zaidi, sisi wanawake ndio tunaongoza kuposti posti maisha yetu, yani watu wanatujua in and out, kitu ambacho tunatoa password kwa maadui zetu. Inakuwa ni rahisi hata kwa yule hasimu wako kuweza kukudefeat, kujua ni njia gani anaweza katumia kukuharibu zaidi au kuongeza mashambulizi zaidi ili akuvuruge. Hivi ushawahi kuona wapi wanaume wanaposti kuhusiana na maisha yao? Naongelea wale real men. Lini ushawahi kuona wanaume halisi wanaposti kuhusiana na maisha yao? Kiukweli ni hakuna, ila wanawake ndo tunaongoza kwa kuposti maisha yetu daily. Sasa unakuta mtu umedate kijana wa watu vizuri tu, imetokea mmetofautiana kidogo, unaanza kumposti, unaanza kumchafua ili tu watu wamuone kwamba kaka alikuwa mbaya, kaka ni mbaya, kaka hafai, kaka ni shetani, wengine mnavyomuita. Guys, kwenye hali za raha wakati unamposti hukuwahi kutamka haya mambo. Sasa kwa nini inapotokea mmetofautiana kidogo unaanza kuposti? Wengine mnapoteza waume sahihi kwa sababu ya kutokuwa na usiri.